Sababu ya bidii na heshima na uaminifu ndio alipewa hiyo kazi. Na ndio unaona sasa mimi nimekuja pia nitaongezea na nitajenga hiyo kanisa mpaka nimalize kwa sababu ya heshima yake. So msiharibu heshima ya huyu mzee kwa sababu ya chang'aa. Chang'aa ni vitu na zawacha. Na muoe. Wewe unashindwa kuoa tu mtu. Kuongelesha tu msichana na kushinda. Na vile wasichana wamekuwa wengi hata siku hizi ndio wanaandika wenyewe hi, hi, wako all over. Wewe unakuwa mtu fake. Unafuatana na chang'aa, achana na hiyo vitu bwana wewe. Tumekubaliana? Eh? Kabisa. Kuja hapa. Wapi ule mwingine? Ako wapi? Ngiro. Awa, ngiro ni kage. Eh? Ngiro bro. Akwane. Awo mwe? Asa na maji kijengi jebeset komwe ngiro. Sasa wewe wacha chang'aa. Sawa. Kwa mtu mzuri. Eh? Eh. Umeona fata ndio ule. Enda usalamie na uambie unaenda kanisa kuanzia leo. Na wakati unaenda engagement mimi nitakusimamia. Eh? So nikutafutie bibi ama utatafuta? Nikutafutie unanijenge? Ah, wala jengine. So because mimi sitaki legacy ya huyu mzee ipotee kwa sababu ni rafiki yetu. That's why nimekusimamisha. Sawa? Enda pata pale. Ndio ule pata pale. Enda straight pata pale. Sasa ni hii ndio tena kumwaje nisi wala la sasa kana wa ko sabe. Anane. Yeah. Ndio. Na kila sikia wewe, kila mwezi nikikuja nyumbani utachukua namba ya mtu anaitwa Manu, unakuja kuripoti na kuangalia tunapanga mpaka ukue mtu mzuri, mpaka hii longi ishike, mshipi ishike vizuri. Sawa sawa. Sawa. Kongwe misingo, asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kongwe.